Gari iliyozama tarehe 29 mwezi jana. Mwendo wa saa 9 hivi tulipeana taarifa kuhusu kwamba tumeona kifaa ambacho kinakaribia kuwa gari, tukapeana 90% kwamba ni gari. Tangia wakati huo hadi sasa tumefanya mchakato wa kuweza kuangalia ile picha na tunapeana taarifa kamili kwamba tumethibitisha kikamilifu kwamba ni ile gari, ambapo tumeona hadi na namba, na namba yenyewe ni KCB 289C. Tarudia tena hiyo namba, tumethibitisha kwamba ni gari nambari KCB 289C ambayo ni sawa na ile gari lilizama wakati ule. Tumethibitisha kwa kuangalia hiyo namba kule kwa kwenye picha pamoja na picha za CCTV ambayo tuko nazo wakati gari ilipopanda kwenye feri. Kwa hivyo tunahakikishia Wakenya wote kwamba kufikia sasa, kwa juhudi za vikundi vyote husika ikiwa ikiongozwa na Kenya Navy, wameshughulika na kuweza kupata lile gari. Hatuwezi kubainisha saizi kwa kikamilifu kama miili iko ndani, maanake haionekani vizuri, lakini tunasema kwamba kesho tukitoa ile gari tutaweza kudhibitisha kwamba aidha mwili iko ndani ama miili haipo. Tuna matumaini makubwa sana kwamba miili hiyo itakuwa iko ndani. Shughuli ya kuweza kutoa hiyo gari kesho itaanza mida ya saa 3 asubuhi. Ina maana kwamba sasa hivi hatuwezi ingia ndani kwa sababu giza limetanda na shughuli hiyo haitaki giza. Kwa hivyo tusubiri hadi kesho, nyakati ambazo siku mpya imeanza na jua limechomoka, ndio tuweze kuingia kwenye bahari na kuweza kutafuta lile gari. Tuna matumaini kwamba kufikia mida ya saa 8, saa 9 tutakuwa tunaongea lugha nyingine tukiwa tumeona gari. Nafikiri ni hayo tuko nayo kwa sasa, mengine zaidi tutaongea hapo kesho. Maswali?
Asanteni.
Swali moja hapa.
Swali moja ni
Pengine ni kwa msaada wa kitengo gani ambacho kimewezesha gari kupatikana? Je, ni wa South Africa ama ni hawa wenzetu wa India ama ni
Maguire.
Ni swali nzuri, lakini unakumbuka tangu mwanzo tumeongea kuhusu kikundi kinaitwa multi agency kwa lugha ya Kizungu. Kikundi inamaanisha kwamba ina vitengo vingi vya serikali, na kikundi hicho kinaongozwa na Kenya Navy na mwenye kuongoza kikundi hicho ndiye huyo hapo umemwona tangu wakati wa mwanzo, lakini vinafanya kazi pamoja vikundi hivyo, ila waliokuwa wakiongoza ambao wako na divers ni kikundi cha Kenya Navy. Kwa hivyo kuna watu wamechangia nguvu kweli kwa kuleta kamera, lakini ili kudhibitisha kwamba ni gari ni kikosi cha Kenya Navy. Kwa hivyo hatusemi kwamba wale hawajachangia, lakini tunasema kwamba bila divers hakungewezekana kupata kujua ni kitu kipi kiko kule ndani. Kwa hivyo wote wamechangia pakubwa, kila kitengo. Kwa hivyo wote tunashukuru. Haina kitengo ambacho kimekuwa na nguvu zaidi ya nyingine, wote wamechangia pakubwa ili kwamba kuweza kufikisha juhudi hizi mahali tumefika kwa wakati huu.
Asanteni, tukutane kesho.
Aha, dada mdogo.
Nauliza pengine tutajie tu kama mtaweza baadhi ya vifaa ambavyo mtatumia hapo kesho katika ile shughuli ya kutoa gari.
Vifaa vya kutoa chombo majini kinajulikana, itakuwa ni crane ambayo inatumia meli, ambapo ikifika hapo mtaiona. Nadhani tosha hiyo. Kesho mida saa 3 tutaongea tena zaidi. Asanteni sana.